Lakini mimi nikutakia happy birthday kwa sababu jana ilikuwa siku yako ya kuzaliwa. Kwanza birthday.
Asante sana.
Yapi unaweza ukasema baada ya mchezo huu dhidi ya Simba?
Mi cha kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, ametulinda toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hatujapata majeraha makubwa. Kama kuna mtu kapata majeraha basi ni majeraha madogo madogo.
Kuna maandalizi ya ziada yalifanyika kuelekea mchezo huu?
Ya maandalizi hapo, tuliyafanya maandalizi kuhakikisha Simba tunatoa nao draw au tunapata ushindi.
Kipindi cha pili wakati kinaanza, yapi ambayo mliadhimia kuyafanya baada ya kumaliza first half kwa kutoruhusu bao lolote?
Ya mwalimu alitusisitiza sana tuheshimu, tuzidi kuheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na timu kongwe hapa Tanzania. Basi tuliyafuata maelekezo ya mwalimu, tuliwaheshimu, tukipoteza mpira tunarudi nyuma ku defense. Basi naamini hiyo ndio siri yetu ya kutoa draw.
Ili kuweza kupata matokeo chanya dhidi ya Simba kama Coast, yapi ambayo mlifanya
Kwamba
ili kuweza kupata matokeo chanya, nikiwa namaanisha hata hii sare kwenu kwa sababu umepata pointi moja, yapi mlifanya ili kuweza kupata haya matokeo?
wachezaji kama wachezaji tuliorganize na yale ya mwalimu tuliyafuata kwamba tuheshimu, ile ni timu kubwa, ni experience, wameshiriki mashindano makubwa sana licha ya kutolewa, lakini haimaanishi kwamba hawana uwezo, hapana.
Kwa msimu huu Simba umeionaje hasa baada ya kucheza nao katika idara ya ushambuliaji?
Simba wako vizuri, lakini naweza kusema ni tofauti na Simba ya nyuma kidogo ile.
Kwa nini?
Ukiangalia kipindi chote cha kipindi cha kwanza mpaka cha pili kuna mipira mingi sana. Simba kama Simba tushazoea, mtu akiingia katika 18 anakuwa ni mtulivu, lakini kwa Simba kama hii hatujaona kitu kama hicho.
Ina maana walikuwa na papara katika box.
Mimi naweza kusema ni utulivu alikosa.
Shukrani.
Asante sana.
Timu ya Mwadui na tunaona imeshuka daraja. Kuna pressure yote ambayo umeipata Coast na pengine katika mchezo wa leo ili kutoa mchezoni?
Hapana, haikutoa mchezoni. Nilichukulia mechi kama kawaida kwa sababu nimecheza mechi nyingi msimu uliopita. Basi na hii mwalimu ameniamini, amenipa mechi, basi nimechukulia kama mechi nyingine.
Kwa takriban dakika 90 baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika Coast wanajiangusha, Coast wanalala, mpaka ikafikia mwamuzi kumpa mmoja wa wachezaji wenu red card ama kadi nyekundu. Pengine iliwatoa mchezoni?
Hapana, haikutoa mchezoni. Lakini mchezaji ile ilikuwa serious, hakuna mchezaji yoyote aliyefanyaje aliyojiangusha. Ukiangalia hata midfield wetu alipotoka alizimia, kwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa anapoteza muda, akianguka basi kaanguka serious ameumia.
Umezungumzia swala la papara kwa Simba, pengine wafanye nini sasa kama mchezaji?
Mimi kama mchezaji naweza kusema ukiingia ndani ya 18 wewe na utulivu, sio tu kwa Simba basi kwa timu zote, hata kwa timu yetu sisi tukiingia ndani ya 18 tunatakiwa tuwe na utulivu ili tutengeneze goli. Asante sana.